Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, mkutano kwa mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwijaku bana alikuwa ameenda kwenye ofisi ya Hamisa, alikuwa ameenda kumtembelea, na hii video imeweza kupostiwa kwenye peji ya Udaku. Kama kawaida wambea huwa hawataki kupitwa na kitu. Sasa Mwijaku pia bana katika harakati za kumsifia mwanadada Hamisa Mobetto, akimwambia kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye yuko perfect, mwanamke ambaye kakamilika kila idara, mwanamke ambaye anashawishi kila mwanaume mwenye akili timamu anaweza kutamani kuwa naye. Ndio maana Konde Boy mpaka ameamua kuimba nyimbo kwa ajili ya Hamisa Mobetto, ni kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri, anavutia by the way. Ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba kiukweli ni faraja kuwa naye. Endapo kimpata wewe mwenyewe utasema kwamba naam, nimepata mwanamke wa kuishi naye, siwezi kumchiti, siwezi kufanya chochote. Kwa upande wangu mimi nikimpata mwanamke kama Hamisa kiukweli, masuala ya usaliti watakuwa nasikia tu kwenye taarifa za habari kuna watu wamesalitiwa, lakini kwangu siwezi kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri, ana sifa zote ambazo mimi binafsi nazitaka kwa mwanamke wangu. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye anataka kuwa na mimi lazima awe na sifa kama za Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama unanisikia popote ulipo, basi ni cheki. Mwijaku amemsifia. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa Mwijaku ameenda ofisini kwa Hamisa kumsifia kweli kweli.
Eh? Ila Hamisa looks so beautiful.
Thank you.
Yaani nisikufiche, huzeeki. Eh? Najiuliza unakula nini? Tazama, look at her.
Ubwabwa.
Look at her.
Nielewe.
Look at her. Nimeona mkononi, hebu mkono. Oh, mkono. Hii nini Hamisa hii?
Si pete yangu ya kila siku.
Ah, mtone pete.
Basi chukua hii hapa.
Ah, pete ilinitisha ile. Nikasema hii pete ya nini jamani? Eh? Takuogopa saizi. Eh? Ila Hamisa looks so beautiful.
Thank you.
Yaani nisikufiche, huzeeki. Eh? Najiuliza unakula nini? Tazama, look at her.
Ubwabwa.
Look at her.
Nielewe.
Look at her. Nimeona mkononi, hebu mkono. Oh, mkono. Hii nini Hamisa hii?
Si pete yangu ya kila siku.
Ah, mtone pete.
Basi chukua hii hapa.
Ah, pete ilinitisha ile. Nikasema hii pete ya nini jamani? Eh? Takuogopa saizi.
Kabla kuangalia, unaona Mwijaku bana ameweza kushtukia pia kuhusiana na ile pete ambayo Hamisa Mobetto huwa anaivaa, ile pete ambayo kwa juu imenakishiwa na rangi nyekundu. Watu wengi wanasema kwamba ile pete ni za majini. Kwa hiyo Mwijaku pia huenda alikuwa akitafakari muda mrefu sana akijiuliza kwamba hii pete ina nini, kwani inafanya kazi gani? Kwa sababu Hamisa mwanamke kama yule, kwa nini anavaa pete ya namna hiyo? Na watu wengi wanasema pete za hivyo. Nadhani tushawahi kuwasogezea taarifa, timu Zari waliingia kufanya utafiti wakagundua kwamba zile pete mara nyingi ni za majini na zinatumiwa kwa ajili ya kuleta nyota, maana yake kuongeza mvuto kwa watu, kupendwa na watu. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anaivaa asivi ni takriban ni miaka miwili, wanakwambia yupo nayo kwenye mikono, na Mwijaku amebidi amuulize hiyo pete ni ya nini, lakini Hamisa amebidi akasema kwamba ni pete tu jamani, afa akatoa mkono ule akampatia mkono mwingine, manake haitakiwi kuichunguza sana. Inaonekana kweli ile pete ni ya mchongo, ile pete ni ya mchongo. Sasa mchongo wenyewe ni nini? Huenda unamfanya aendelee kung'ara, apate deals tofauti tofauti. Unajua hapa mjini bana, unaambiwa watu wanazidiana waganga tu. Wanazidiana waganga tu. Kwa hiyo ukiona mwenzako anafanikiwa zaidi, ujue amekuzidi kwenye upande wa waganga, lakini vitu vingine vyote mnaweza kuwa mnafanana, lakini mganga wake tu ni mkali kuliko wa kwako. Awasa kwamba ila Mwijaku sio mtu wa kuamini kabisa, akikusifia walai. Kwani Hamisa alivalishwa pete na KEVIN. Wasema kwamba Mwijaku basi inatosha. Hata Mwijaku ni mnafiki sana, ana roho mbaya kabisa huyu. Ila DC mimi namuelewaga mno. Namuelewaga sana kwa sababu ni shikaji fulani ambalo lina utani mwingi. Huwa nafurahia sana jinsi ambavyo Mwijaku anaishi na hawa watu. Wasema DC kama DC, kipenzi cha watu, kipenzi cha Watanzania. Wanasema kwamba sifa za kipumbavu tu. Sema ni kazuri, anakaga hana stress za marejesho yoyote kichwani. Mwanadamu rangi ya manjano kama emoji. Wanasema kwamba Mwijaku kazi imeanza, kumpigia kampeni Konde Boy ili ampate. Hamisa we baba kazi unaiweza, unafiki unaujua kwelikweli.
Mwijaku pia akasema kwamba look at her, dada yake Mia Hamisa Mobetto, mrembo wa Tanzania na kivutio cha dunia nzima. Sasa kama Mwijaku nakupenda sana, huyu dada yako naomba nifanyie mpango basi nimpate. Wasema nakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki. Wasema kwamba mbona hujambia amepoa, maana akapoa kweli kweli, dada yuko vizuri, kazuri kabisa kenyewe, kwenye ubora wake mimi nakakubali sana. Wasema kwamba ulienda kumuomba eh? Sasa kama mashallah, mtoto mzuri kweli kweli, yani mtoto mzuri mno tena, na mimi nakusema ni mzuri sana. Wala hana upinzani wowote. Wasi kwamba mbona hujatuambia, ila ni kazuri kweli. PC ya Mondi ameedit naye nyie mpaka amekuwa kama Lukuga. Wasi kwamba wale wapenzi wa movie za Kihindi, okay, usiangalie video zangu. Wasi kwamba je kama okay, naona matangazo ni mengi kweli kweli. Wasi kwamba alafu mbona huyu Hamisa Mobetto ni wa kawaida sana, wala hana uzuri wowote, ila mnavyomsifia sasa, yani utafikiri ni mwanamke kweli, wakati ni wa kawaida, hana chochote. Yani mimi nasema huyu mwanamke hana cha kunitisha mimi, ni wa kawaida sana, yani tena mno, kwamba ni wa kawaida sana, hana uzuri wowote. Kwa hiyo wasiwatishe, wasija kuonekana wale wengine sio wazuri, wakati hata yeye mwenyewe hana uzuri huo ambao wanausema walimwengu. Wanasema kama ni kawaida tu, mbona hana lolote huyu, mpuzi tu. Kwa urembo wa dunia sio kweli, kivutio cha wapi kwanza huyu? Kama ni urembo labda ni urembo wa kwenu tu kwenye familia yenu. Wanasema kama Mwijaku sasa, Mwijaku huyo mijushono mwishoni wa kazi huyo, mjishono mwishoni wa kazi gani? Ni kazuri na aibu ya kike kanayo. Sasa kwamba leo chuchunge kapatikana. Nani kasikia English ya Mwijaku? Wasi kwamba hiko kiti nilikiona kwenye movie ya kifalme. Wasema kwamba ubwabwa tunao jamani. Anatafuta pesa kwa nguvu jamaa, anakuwa anaingia kwenye maofisi ya watu. Isije kuwa ni yale yale ya Mr and Mrs Masumbuko, hatudanganyiki sisi mara mbili. Wasema mnafiki tu, umekwenda kumchomoa pesa nani asiyekujua wewe. Wasi kwamba Mwijaku nipe hata kazi ya kukupikia kwako jamani. Wanasema kwamba jamani, haha akia nani Mwijaku, hata sisi wengine tuko kwa baa, wacha madharau, looking good Hamisa. Wanasema kwamba mwanamke mzuri kweli kweli, Hamisa yuko vizuri. Kwa kweli, we ni fighter, pambana. Umeenda kuokota mpaka saa 12 hii. Kivutio cha taifa tajiri Hamisa Mobetto, tunakupenda. Wewe ni mzuri sana kweli kweli. Mwambieni amkubalie kaka Konde kwanza ili tuweze kumshabikia na sisi. Wasa kwamba Mwijaku wewe si umesema umemkuta asubuhi saa 12 halafu umejisahau unamuuliza mchana umekula. Da, kweli wewe ni mpumbafu. Sasa kama unatongoza fani hivi Hamisa Mobetto eti umekula nini mchana? Yaani Mwijaku wewe kichwa chako ni kibovu kweli kweli. Wasika mashallah mashallah mashallah. Mtoto mzuri amepungua, amekuwa safi kweli kweli. Hamisa nakupenda mwanamke wewe. Mimi niko tayari kuwa hata mtumishi wako, ila tu niwe karibu na wewe. Nakupenda sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi zaidi.